Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sifa zote njema za mstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba katupa uwezo na akatukirimu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukasema huu mwezi hautopita patupu, bali tutafikisha jumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa ulimi wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia kwa wanazuoni na walio kama sisi ambao kwamba tuliobaki kumwakilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia. Na katika hotuba yetu pale tulifikia, tulitoa habari za mtu yule mwenye kukubaliwa swala zake na tukatoa natija za yule mwenye kukubaliwa swala zake. Natija ya mwisho tukasema mfano wake mtu kama huyo atakuwa ni kama mfano wa Firdausi na janna zinginezo, na tukatoa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, innal ladhina amanu billahi wa rasulihi wa bima jaa wa amilu salihat wa aqamu salat wa atu zakat lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na yale yaliyokuja nayo wakafanya mambo mema wakasimamisha swala na wakatoa zaka, Mwenyezi Mungu anawalipa ujira mkubwa na wala hofu watu kama hao wala hawatahuzunika kesho siku ya Kiyama. Leo tutaendelea na khutba hiyo hiyo ambayo kwamba tulikuwa tunaendelea nayo, bado hatujaimaliza. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia sasa, idha kana yauma alqiyama, atupa habari za siku ya Kiyama kesho, kwa sababu siku ya Kiyama bado haijafika, lakini itafika. Anasema Mtume Muhammad sallam, idha kana yauma alqiyama, itakapofika siku ya Kiyama, yuhsharu Allahu nnasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua baadhi ya watu, wujuhuhum kalkawakib, nyuso zao zitakuwa zinang'ara kama mfano wa mwezi. Kuna hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema makundi yatakayofufuliwa siku ya Kiyama ni makundi 12. Yauma yunfakhu fi suri, siku parapanda litakapopulizwa, fataatuna afwaja, watu watatoka makundi makundi mbio mbio, makundi 12. Kundi la kwanza Mtume akataja kundi la pili, lakini kundi la 12 ndilo hili ambalo kwamba tunalizungumzia leo. Anasema watafufuliwa watu kama hawa, nyuso zao kalkawakib, zinang'ara kama mwezi. Fayaquluna lahum almalaika, malaika wataona ajabu, mbona katika watu wote hawa watu hawa wanang'ara sana kama mwezi, nyuso zao zinang'ara sana, yani itakuwa ni taajib, itakuwa ni ujab kwa malaika. Malaika itabidi watake kujua ni sababu gani hawa watu wanang'ara namna hiyo. Watawauliza wale malaika baada ya kuja kwa wale watu, ma a'malukum, hivi nyinyi hivi mnavyong'ara nyuso zenu kama mwezi, kwani mlikuwa mwafanya amali gani mkiwa katika dunia? Fayaqulun, wale watu watasema, kunna idha sami'na al-adhan, sisi tulikuwa tunaposikia adhan hii, Allahu akbar, Allahu akbar, ndiyo adhani. Anasema tulipokuwa tukisikia adhani katika dunia, qumna ila tahara, tulikuwa tunasimama tukiwa tahara. Utahara ni kutahirika na janaba, kutahirika na choo, kutahirika na najisi, Ya mbwa au ya nguruwe au kuwa na usaa au damu. Vitu hivyo walikuwa wameepukana navyo, yani kuwa wametwahirika. Yani kumna ila tahara, tulikuwa tunasimama tukiwa tahara, walwudhu, na kuchukua udhu. Kuchukua udhu ni kuteka ablution, uso, mikono, kichwa, masikio na miguu. Tukisikia mwadhini tunashughulika na vitu hivyo viwili, wala nashtaghil bighairahu, na hatukuwa tukishughulika na kitu kingine siwa salah, lazima tukimbie katika swala. Yani ina maana kwamba wakisikia adhani tu walikuwa mbio wanaingia katika mwezi, katika swala, kama vile sasa unavyoona mwezi wa Ramadhani kukiadhiniwa, watu wanaacha shughuli zao mbio mbio, wanakimbia katika swala. Hiyo ndiyo sababu ilitusababishia sisi tukawa nyuso zetu zinang'ara. Kwa hivyo wewe Muislamu unayesikia adhani ikiadhiniwa ukatoka nyumbani kwako ukiwa tahara na udhu na ukakimbia msikitini kuja kuswali swala ambayo kwamba ni mkataba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ukafa, basi jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakufufua uso wako ukiwa unang'ara kama jua. Qala sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika kutoa sifa za ummati Muhammad. Hii hadithi inazungumzia sifa ya ummati Muhammad kuhusu swala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma khalaqa Allahu ta'ala Jibril alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Jibril alayhi salam, manake huyo ndiye malaika aliyeumbwa kwa umbile tofauti na malaika wengine. Huyo ndiye general wa malaika, huyo ndiye mkubwa wa malaika wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema Mtume Muhammad, lamma khalaqa Allahu Ta'ala Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Jibril alayhi salam, ala ahsana sura, kwa sura nzuri sana, yani alimuumba kwa umbile zuri sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha waja'alahu Allahu situmiata janah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Jibril mbawa 600. Jibril alayhi salam yuko na mbawa 600 na ubawa wake mmoja ndio alikuwa akiutumia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyi katika dunia. Ubawa mmoja, ubawa mmoja, hajawahi kufungua mbawa zake. Mbawa zake alizifungua wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba pepo. Jibril alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu, hebu nipe nafasi nipige pepo, nizunguke pepo. Mwenyezi Mungu akamwambia haya, nakupa ruhusa. Akafungua ubawa mmoja. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, usifungue ubawa mmoja, fungua zote 600. Jibril akafungua mbawa zote 600. Mwenyezi Mungu akamwambia haya, piga. Jibril alayhi salam akapiga katika pepo, akaizunguka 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 mpaka akachoka, mbawa 600. Alipochoka akamwambia ya Allah, mnafikia wapi? Mwenyezi Mungu akamwambia hujafika hata robo ya pepo, mbawa 600. Jibril alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, niko taabani hapa nilipo, hata sina nguvu za kurudi. Mwenyezi Mungu akamwambia funga macho, ukifungua utajikuta pale pale. Jibril alipofunga akifungua akajikuta pale pale alipoanzia. Hapo ndipo Jibril aliwahi kufungua mbawa 600, hajawahi kuzifungua. Akija katika dunia kumletea mtume wahyi, alikuwa akitumia ubawa mmoja peke yake, na alikuwa na kasi ya hali ya juu sana. Allahu akbar! Baada ya kuona ameumbwa na uzuri namna hii, wajaalahu Allahu sitamiata janah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mbawa 600. Tulu kulla janaha, urefu wa kila ubawa mmoja, ma baina almashriqi walmaghrib, ni kutoka east and west, yani ubawa mmoja ukubwa wake ni east mpaka west. Hebu niambie huo ubawa pata. Na huyu bwana hana mbawa moja, hana mbawa mbili, Ana mbawa 600. Yani Jibril alayhi salam, dunia katika dunia anaona kadunia kama shilingi 10 katika mkononi kwako. Hebu chukua shilingi 10 weka katika mkono wako, alafu chukulia hili ndiye dunia, alafu mchukulie wewe yule ambaye kwamba shika shilingi 10 ndiye Jibril, na hiyo shilingi 10 ni dunia. Hicho kiumbe chapata vipi? Na si hivyo, hao ni malaika Mikaili, Israfil na Israil ndio wakubwa namna hiyo. Je, Jibril yuko mkubwa namna gani? Allahu akbar! Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ana viumbe wakubwa sana. Kullu janaha, kila ubawa, ma baina almashriq wal maghrib, ni kutoka mashariki mpaka magharibi. Sasa Jibril nadhara ila nafsi, alijiangalilia ule uzuri ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba nao, kafunua mbao zake 600 akaziangalia, kaangalia mikono yake, akaangalia miguu yake, vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtengeza mzuri. Faqal, akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilahi, e Mola wangu. Ilahi ni mwito wa heshima ya hali ya juu sana. Ukimwita Mwenyezi Mungu ilahi, Mwenyezi Mungu ukuitikia saa hiyo hiyo, labbaika ya abdi. Sasa Jibril anamwambia ilahi, e Mola wangu, hal khalaqta ahsana sura hal khalaqta ahsana surata minni, kuna mtu yoyote au kuna kiumbe chochote ambacho kwamba ushawahi kukiumba kizuri kunishinda mimi? Faqal, Mwenyezi Mungu akamwambia la, sijawahi kuumba kiumbe kizuri kushinda wewe. Wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba viumbe, hajaumba mwanadamu wala hajaumba yeye Jibril, lakini dunia ilikuwa. Faqala Jibril, akasema, faqama Jibril, alipoambiwa namna hiyo Jibril kwamba hakuna kiumbe nimekiumba kizuri kama wewe, faqama, alisimama saa hiyo hiyo, wasalla rakaataini, akaswali rakaa mbili, shukran lillahi taala, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uzuri aliyomuumba nao. Nikuulize swali wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani kwamba nimemuumba mwanadamu, laqad khalaqna al-insana, hakika nimemuumba mwanadamu fi ahsani taqwimi, kwa umbile zuri sana. Wewe unayenisikiza na wewe unayeniona, kwa ile umbile zuri lililonalo, ushawahi kushukuru? Ushawahi kuswali raka mbili ukamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuniumba hivyo? Jibril alipiga sijda kwa uzuri aliyopewa nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanadamu hatuna shukrani, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache sana katika waja wangu wenye kunishukuru. Watu saa zote ni kuteta, mambo ni magumu, sijui kuna nini, sijui kuna nini, lakini hakuna mtu ashashukuru akasema alhamdulillah. Kusema alhamdulillah kwa hali ile, wewe jiangalie wewe vile ulivyo. Kuna mtu ambaye kwamba hana mikono, hana miguu. Kuna mtu ambaye kwamba yuko katika oxygen saa hii. Kuna mtu ambaye kwamba anapumua na moyo wa plastic. Wewe mzima, ushawahi kusema alhamdulillah? Tushawahi pamoja na mimi kusema alhamdulillahi? Jibril baada ya kuswali hizo rakaa mbili, shukran lillah, faqama, alisema, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqama fi kulli rak'atin 20,000 sana, yani alisimama katika kila rakaa miaka 20,000. Subhanallah, yani rakaa moja alipiga miaka 20,000. Rakaa ya pili akasimama kwa miaka 20,000. Mwanisikiza?
Falamma faragha, alipomaliza mina sala, swala yake sasa akatoa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, baada ya kuswali miaka 20,000. Allahu akbar! Yani kusikiza mambo mengine atawashangaa shekhe, yani kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinasimama miaka 20,000 kumwabudu Mwenyezi Mungu rakaa mbili. Sisi rakaa mbili dakika moja tu inatushinda, swala tano zinatushinda. Ukihesabu subuhi iko na 10 minutes, ikizidi sana 15 minutes. Dhuhuri iko na 5 minutes, asri iko na 5 minutes, maghrib iko na 5 minutes, ishai iko na 5 minutes. Hebu hesabu hizo dakika zitakuwa ngapi? 25 minutes. Yani katika siku moja tunatumia dakika 25 kuswali asubuhi ya dhuhuri, alasiri na magharibi na isha, 25 minutes. Jibril alayhi salam rakaa mbili alisimama miaka elfu ngapi? Allahu akbar, Allahu akbar! Wallahi atanashangaa. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala akamwambia Jibril alayhi salam, time imekwenda. Ya Jibril, ewe Jibril, abadtani haqa ibadi, umeniabudu haki ya kuniabudu, wala yaabudani ahadun mithla ibadataka, yani hakuna kiumbe ambacho kwamba kishawahi ama kitawahi kuniabudu kama vile wewe ulivyoniabudu leo. Tufikieni hapo leo insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, kesho insha Allah tukutane tuendelee kumaliza hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.